Niwashukuru sana Wanambalizi, wana Mbeya vijijini, wana Mbeya, kwa namna ambavyo mmeendelea kukijenga na kukilinda chama chenu hata wakati mazingira ya siasa yalipokuwa magumu sana. Katika kipindi cha mwenda zake, mashambulizi dhidi ya Chadema na vyama vingine vya upinzani hayakuwa ya kitoto. Watu wameumizwa kwa njia mbalimbali, wengine walifungwa, wengine walikuwa vilema, wengine walipigwa risasi, wengine walifilisiwa mali zao. Viongozi wetu walinunuliwa kama dagaa kwa nguvu, kulazimishwa kuhamia chama cha kijani. Kazi za siasa zilizuiwa tangu mwaka 2016 mpaka mwaka jana ndio kazi za siasa ziliporejeshwa rasmi. Huu ni ubakaji wa demokrasia. Rais wa nchi yetu wakati ule akijua kabisa kabisa anavunja sheria, alipiga marufuku kazi za siasa kwa vyama vya siasa vya upinzani, na polisi kwa kupewa maelekezo, japo askari nao wanajua kwamba nchi hii inapaswa kuendeshwa kwa sheria, wakalichukua tamko batili la rais kama maelekezo, na kweli wakatumia nguvu na dola kuzuia kazi za siasa. Ndugu zangu wa Mbalizi, siasa ni maisha yetu. Wala sikwambie kuna wakati wa siasa na wakati wa kazi. Siasa ni maisha na ni kazi. Hatupashi wakati wowote kufanya utani na maisha ya siasa, kwa sababu wanasiasa na siasa ndio wanaoamua tulipe bei gani kwa mazao, tulipe bei gani kwa mazao, ndio wanaamua tununue sukari kwa bei gani, ndio wanaotunga sheria hata za kutufunga na kutunyonga. Wanasiasa ndio wanaodetermine tulipe kodi kiasi gani. Kwa hiyo siasa ni maisha. Kwa hiyo nawashukuru, vyama vingine vya upinzani vilishindwa kuhimili bakora za mwenda zake. Vyama vingi vilipotea. Ndio sababu leo ukizungumza siasa ya Tanzania ni mbio za farasi wawili, ama uko CCM ama uko Chadema. Tukitambua walioko CCM wako kwenye kambi ya giza, kambi ya shetani, na tulioko ndani ya chama cha Chadema ni chama chenye kutoa matumaini ya kurejesha haki na maendeleo ya Mtanzania. Kwa hiyo nawaomba Mbalizi, endeleeni kukiimarisha chama hiki. Tulianza miaka 30 iliyopita. Hiki chama leo kiko nchi nzima. Ndio chama pekee chenye uwezo wa kupambana na CCM, na CCM wanaiogopa Chadema. Ukiona chama cha siasa kina wenyeviti wote wa vitongoji, wote wa vijiji, madiwani wote, wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, mawaziri, wabunge wote, waziri mkuu na rais juu yake, wanaogopa chama cha upinzani kisichokuwa hata na kijiji kimoja, wanawachakachua kwenye kugombea nafasi. Kama CCM inajiamini, kwa nini wasiruhusu wananchi wakutane kwenye boksi la kura? Hawa watu wanawaogopa kuliko mnavyojifikiria wenyewe. Wanajua kabisa wamekosa mvuto kwa umma. Wanajua kabisa ikiwemo tume huru ya uchaguzi, wanapigwa uchaguzi misa ya kwanza. Hawa watu hawana uwezo tena wa kushinda kwa ushawishi. Kwa hiyo wanatumia mbinu chafu, mbinu za giza, mbinu za haramu. Na nawashangaa wengine wanakwenda makanisani, wanakwenda misikitini, lakini matendo yao ni dhambi na ni dhambi tupu. Kwa hiyo ndugu zangu, msiruhusu kwa njia yoyote chama hiki kikaterereka. Kimefikishwa hapa kwa gharama kubwa, kwa damu za watu. Kilindeni kama jicho chama hiki, kwa sababu chama hiki kinakwenda kuwapatia viongozi waadilifu. Hongereni sana kwa wale ambao wameteuliwa, lakini tambueni ambao hawakuteuliwa sio kwamba eti walikosea kujaza fomu. Ni figisu figisu za Chama cha Mapinduzi Na hawa watu hawapaswi kuaminiwa hata wakati mmoja. Kwa mwenyekiti wangu, rafiki yangu, dada yangu Gertrude, ni vyema kuwa na mahusiano mema ya kijamii, lakini kwenye siasa usiwaamini hawa watu. Hawa watu watakupotezea njia, watakupotezea muda na watawadhulumu viongozi wako. Ni vyema kwenye jamii tukawa na mahusiano, lakini mahusiano yoyote tuyape mipaka ya kisiasa. Sawa sawa jamani? Sikuja hapa kujenga chuki miongoni mwa watu, hapana, lakini tuwe na mipaka. Tutambue wajibu wetu wa siasa ni kupambana na Chama cha Mapinduzi na sio kuwakumbatia Chama cha Mapinduzi. Hawana jema hawa na hawatakaa wawe na jema. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa wale wagombea wa Chadema, tunakwenda kuwaondoa CCM ili ninyi muingie. Sio kwamba na ninyi mkapate nafasi ya ulaji, mkapate nafasi ya kurejesha tumaini kwa Watanzania wengi ambao mioyo yao imepondeka na utawala wa Chama cha Mapinduzi. Siku zote nasema na narudia, katika uongozi wenu kasimamieni wakati wote imani ya Chadema. Chadema ni imani, sio tu chama cha siasa, sio imani ya kidini, ni imani ya kijamii, imani ya siasa. Ndio sababu Magufuli aliweza kuua vyama vyote. TLP ya Mrema yuko wapi? Kafu leo iko wapi? NCCR Mageuzi iko wapi? Kuna vyama vingine vingi vimeishia kuwa wapambe wa Chama cha Mapinduzi, lakini chama ambacho kilisimama kikahesabiwa tulikuwa Chadema. Tulisema ni bora tufe tumesimama kuliko tuishi tumepiga magoti. Matokeo yake tulikula bakora za kututosha, lakini leo chama hiki kimesimama, kiko Mbeya, kiko Songwe, kiko Kigoma, kiko Kagera, kiko Zanzibar, kipo kila wilaya, kila kata ya Tanzania. Chama hiki kipo. Jipongezeni kwa kukilinda chama chenu. Utakuwa wa miaka 5 endapo utatekeleza majukumu yako kwa uadilifu, kwa uaminifu, kwa haki. Na viongozi wa chama na waagiza, katiba chama chetu inasema hivyo, popote ambako kuna mwenyekiti wa kitongoji wao wa kijiji wa Chadema na hatekelezi mambo yake kwa mujibu wa falsafa na imani ya chama, ondoleeni wanachama fasta, wananchi warudie uchaguzi, wachague kiongozi mwingine ambayo ataishi katika mstari ulionyoka. Sawa sawa jamani? Yaani wananchi hawa wanamchagua mwenyekiti wa kijiji, alafu mwenyekiti wa kijiji yule ni mla rushwa mkubwa, anawafanyia wananchi dhulumati, anawafanya makosa yale yale ambayo CCM waliyafanya miaka yote. Huyo ana haki ya kuendelea kuwa mwenyekiti wa kijiji. Sisi kama chama tutamuondolea wanachama, lakini kwa njia za halali na msimuonee mtu. Kwa hiyo tunawaomba sana wale ambao wanakwenda kupewa dhamana ya kuongoza maisha ya watu hawa, sio kwamba watu hawa hawana akili, hawa watu wana akili sana, ila yeye ameteuliwa mmoja atangulie kuongoza wengine. Katoe ushirikiano kwa wananchi, kwa sababu wananchi hawa wana akili sana, watakusaidia katika kupanga mipango yenu ya maendeleo. Iwe marufuku kwa kiongozi yeyote wa Chadema kupita miezi 3 bila kusoma mapato na matumizi ya serikali ya mtaa ama kijiji. Kiongozi wa Chadema ataacha kusoma mapato na matumizi ya serikali ya kijiji, huyo ni saizi yetu. Wao wanachama, tuchague viongozi wengine wenye hofu ya Mungu. Sawa sawa, ndugu zangu? Au mnataka wakikosea tuache waendelee tu? Tunataka viongozi wa Chadema wakaonyeshe tofauti ya Chadema na Chama cha Mapinduzi. Tunataka viongozi wa Chadema wakasimame kwenye nguzo nne za imani ya Chadema. Nguzo nne za imani ya Chadema. Ya kwanza ni haki. Haki kwa watu wote, haki kwa wamama, haki kwa wababa, haki ya elimu kwa watoto wetu, haki ya kuabudu, haki ya kuwa chama chochote. Pili, uhuru wa watu. Wawe watu wana uhuru. Ndani ya serikali ya CCM ni vibali, ni tozo, ni ushuru. Watu wamefungwa minyororo kwa muda mrefu, wanashindwa kuona faida za uhuru wa nchi yao. Uongo?
Nguzo ya tatu ya imani ya Chadema ni chama kinachoamini kwenye demokrasia. Na waomba viongozi wangu, lindeni haki yenu ya kupata kura zenu za halali. Msiibe kura ya mtu. Wizi wa kura ni jambo linamchukiza Mwenyezi Mungu, na wizi wa kura ni jambo linaloleta laana katika nchi. Nchi yetu leo imejaa umasikini pamoja na utajiri wote tuliokuwa nao, kwa sababu viongozi wetu hawana kibali cha Mungu. Ni viongozi walioingia madarakani kwa kuchakachua haki za wananchi. Jambo la nne, siasa, matokeo yake ya siasa ni maendeleo ya watu. Ninyi mnakwenda kuwa ikulu ya kwanza ya wananchi wetu vijijini. Tumieni nafasi hizo kuwashirikisha wananchi, mfanye mambo ya pamoja ya haki na kweli yatakayoleta maendeleo kwa wananchi wote. Msiende kuendekeza ubaguzi kwamba wale CCM walituonea na sisi zamu yetu kutesa. Hatutesi kwa zamu. Chadema haipaswi kuwa chama cha visasi. Visasi ni kazi ya Mungu. Sawa sawa jamani? Kasimamieni haki kwa watu wote, hata wabaya wenu. Haki kasimamieni kwa wote. Tusiende kwenye madaraka kwa lengo la kumuumiza yeyote. Tuende kwenye madaraka kwa lengo la kuleta furaha, amani, tumaini, mshikamano na Mbalizi yenu au Mbeya yenu iliyo bora zaidi kuliko jana. Sawa sawa ndugu. Peoples. Ni hivi, wale wagombea wote wa Mbalizi wa maeneo yote walioko, kama ni mgombea wengi hapa. Mkoa wa Mbeya ni mkoa unaongoza kwa idadi ya makanisa Tanzania. Uongo kweli? Huku kuna makanisa ya kila sampuli, wachungaji wako wa kutosha, kila mahali wametoka huku huku, au sio jamani? Wagombea wangu, kwa sababu watu wenu ni watu wa Mungu, naomba mnyoshe mikono juu. Hebu nyosheni mikono juu, watu wa Mungu. Na kwenda kuwaongoza kwenye maneno ya kukabidhi kazi hii kwa Mwenyezi Mungu. Sawa sawa jamani? Kwa nitakachozungumza, wazee wangu, viongozi wangu, naomba mnifuatishe nitakachokisema. Ee Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa kibali chako cha kwenda kuwa wagombea wa nafasi za serikali katika ngazi za chini kabisa kwenye nchi yetu. Tunakuomba ee Mwenyezi Mungu ukatupe kibali cha kufanya kazi hii, tukafanye kazi hii kwa uaminifu mkubwa, ukamzuia ibilisi kutuzuia kufanya kazi yetu, tukasimamie haki za watu wote, tukasimamie uhuru wa watu wote, tukasimamie demokrasia kwa watu wote, na hatimaye tuweze kwa pamoja kuleta maendeleo ya watu wetu. Mwenyezi Mungu, wape wananchi hawa wanaotuangalia kibali na huruma ya kuturuhusu tukawe sisi viongozi wao, ukawajalie baraka ya kuwa sehemu ya serikali yetu kwa kutushauri. Mungu, mkatae ibilisi yote ambaye ana kusudi la kubadilisha uamuzi wako, kwa sababu imekupendeza watu wenye hofu ya Mungu kuingia katika madaraka ya watu. Ee Mwenyezi Mungu tusaidie. Amen. Wazee, hiki kiapo mmechukua hapa, msifanye mchezo, lakini naamini takwenda salama. Tunawaomba wananchi, pelekeni viongozi hawa wenye hofu ya Mungu, kwa sababu imethibitika pasipo shaka Chama cha Mapinduzi hakina hofu ya Mungu. Kile ni chama genge la ulaji. Pelekeni chama kingine, tukarudishe furaha, tukarudishe tumaini, tukarudishe tabasamu kwenye nyuso na mioyo ya Watanzania. Asanteni sana, na waomba sana mchague viongozi hawa. Kama nilivyosema, watakapowazingua wakati wowote, tuelezeni viongozi wa chama, turekebishe mara moja, turudishe viongozi waadilifu. Lakini msiache kuwapa ushirikiano mkawahukumu na kuwaonea. Nao ni binadamu Nao wana makosa kama binadamu. Wasaidieni na sisi tuwasaidie, wote tusaidiane, tutangulize Mungu mbele. Hakika wajibu wetu utakuwa baraka kwa watu wa Mbalizi, kwa watu wa Mbeya vijijini, kwa watu wa mkoa wa Mbeya, kwa sababu ninyi ni watu imara. Ni miongoni mwa mikoa top 5 katika Tanzania iliyosimamisha wagombea wengi tena waliojipanga vizuri sana. Kwa heshima hiyo ilibidi nije mwenyewe katika kanda ya Nyasa kuwaunga mkono. Kanda yenu inafanya vizuri. Naomba nione mikono wale ambao mnasema mtaunga mkono wagombea wa Chadema. Asanteni sana, naona mikono ni yote kabisa kabisa. Mungu awabariki sana. Kunja kunja kunja. Mbalizi Peoples! Mbalizi Peoples! Kuna mzee wangu namwangalia pale anakuja kwenye sawa sawa. Mbalizi Peoples! Mungu awabariki sana, asanteni kwa kunisikiliza.